Nina kila sababu za kumshukuru Mungu. Ni mwema kwetu, ni mwaminifu, tena ni yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mrefu, ni kama mwaka mzima nilikuwa sipo, lakini nimerudi. Nilikuwa nimeondoka kama baba anavyosema, mtoto akimkasirisha baba, baba huwa anapita anainama. Kwa hiyo Mungu amenipa kicheko cha kucheka
Amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mshangilie Yesu.
wakati uliopita. Na ameweka wimbo wa sifa wa kumsifu Mungu na kumhimidi Bwana kila itwapo leo. Niseme Mungu ni mwaminifu kwetu. Mungu anatupenda. Jambo la pili ni kushukuru Baba, Mungu akubariki sana.
Amina.
Umekuwa faraja kwangu.
Amina.
Amekuwa akiniombea kila wakati. Nilipokuwa nachoka alikuwa anasema inuka uombe. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Niwashukuru wazee wa kanisa. Mungu awabariki sana. Niwashukuru mashemasi. Niwashukuru kanisa zima. Pia niwashukuru wako ma Elizabeth wangu ambao walisimama na mimi. Kwa watu ambao hamjui, ninaitwa Helena Nelson Mahenge na huyu ni pacha wangu. Ni mwaka 2020 nilisimama katika madhabahu hii nikimwaibisha shetani kwa yale ambayo aliyafanya kwenye familia yangu. Nisile muda mrefu. Huyu binti aliolewa mwaka 2017. Akakaa 2019 akapata ujauzito ambao ulitunga nje ya kizazi. Wakamfanyia operation. Nimefika mimi, anaishi Tabora. Nimefika mimi pale tarehe 3 hospitalini. Sister akaniita akanambia huyu binti ametolewa kizazi. Na mimi nikamwambia Mungu ninayemtumikia hawezi kutoa kizazi cha mwanangu. Sister akaniona kama nimechanganyikiwa, akaanza kufungua simu. Anaambia mama unaona? Nikamwambia naona. Akaambia sasa hapa tulifanya hivi kwa sababu tungeacha tungeleta kitu kingine. Kwa hiyo tukaamua kutoa kizazi. Nikarudia tena nikaambia Mungu wangu ninayemtumikia hawezi kutoa kizazi cha mwanangu.
Hallelujah.
Sister hakuamini, akarudia tena, mama unaona? Nikamwambia naona. Unaelewa nachosema? Nikamwambia nakuelewa. Ila nakwambia Mungu ninayemtumikia hawezi kuondoa kizazi cha mwanangu. Kipo. Sister akanitoa nje, akasema mwanao ameolewa. Nikamwambia ameolewa. Mumewe yupo? Yupo. Niitie mume wake. Nikamuita. Akakaa naye, akaongea naye. Sasa sijui aliongea nini, mimi nikawa nimetoka, lakini alivyotoka Nikamuuliza, sister amekwambia nini? Akasema amesema nisimuache mke wangu. Nikamwambia sawa. Binti tumetoka anatuuliza, kwani sister amewambia nini? Nikamwambia sister alikuwa ananieleza jinsi operation ilivyokuwa na vitu vilivyotolewa kwa sababu mimi sikuwepo. Tukaondoka tukarudi nyumbani. Nifupishe. Nimerudi hapa 19 mwezi wa 7. 2020 baba alikuwa amekwenda China. Amerudi akanikuta, nikaenda nikamwambia hicho kitu. Alistuka kibinadamu. Alafu nikamwambia mimi nimemwambia sister Mungu wangu hawezi kuniaibisha, hawezi kutoa kizazi cha mwanangu. Akanambia sawa, endelea kuomba. Kwa kweli baba alichukua mzigo mkubwa sana. Kuna wakati binadamu unachoka, kuna wakati binadamu unakatishwa tamaa, kuna wakati binadamu watu wanakupunguzia mwendo. Lakini baba alisimama pamoja na mimi. Kuna wakati nakuja kwenye mkesha ananiita, anambia mama, umeomba kwa ajili ya mwalimu? Ninanyamaza kimya kwa sababu kibinadamu kuna wakati nilikuwa ninachoka. Akaambia omba. Kwa hiyo akiniambia omba, ninapatwa mzigo mkubwa wa kuomba. Ninaendelea kuomba. Sasa imefika 20 na 22 mwezi wa 4, tulikuwa tuna semina hapa ya Pasaka.
Samahani.
Tulikuwa tuna semina ya Pasaka. Kwa hiyo nikawa na mzigo ndani wa kumwambia huyu binti njoo kwenye semina ya Pasaka. Nikampigia simu, nikamwambia mwanangu njoo kwenye semina ya Pasaka. Ninasikia kama kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Binti akakubali akaja. Tukaja kwenye mkesha, alifika Ijumaa, tukaja kwenye mkesha hapa. Waliomba, watumishi wa Mungu waliomba. Amemaliza siku ya pili akaondoka kurudi Tabora. Amefika Tabora ananambia mama, ninaumwa mafua, ninaumwa sielewi, kichwa kinaniuma. Akaenda hospitali. Kwenda hospitali wanamwambia ana kidonda cha tumbo, wamfanyie operation. Nikamwambia ondoka hiyo hospitali, nenda hospitali nyingine. Akaondoka akaenda hospitali nyingine, wakampima, hamna hicho kidonda tumbo. Nikamwambia huyu ni Bwana. Mwezi wa 5 hali ikawa sio nzuri kwenye ndoa. Nikaja nikamwambia baba. Baba akanambia sasa unasemaje? Nikamwambia nilikuwa nahitaji ushauri kutoka kwako, ila mwenyewe moyoni nawiwa niende Tabora. Unajua wanaume, niseme ule ukweli, wenzetu sio wavumilivu. Baada ya kipindi hicho cha miaka 4 kwake kilikuwa mwanamume kilikuwa ni kigumu. Basi akasema kama unakwenda nisubiri jioni. Nikamwambia sawa baba. Jioni nikaja hapa, akasema sawa nenda. Akanipa na nauli ya kwenda na kurudi. Akasema nenda kamuone mtoto. Nimekwenda pale, kwa kweli sikuwapa taarifa kuwa nakwenda. Nimefika karibu kama vituo viwili ndio nampigia mumewe, njoo nipokee, niko kituo sijui nimeshasahau. Basi nimefika kituoni, akaja kunipokea. Nimelala, asubuhi nimeamka, nikamsihi Mungu anipe neno la upatanisho. Lakini ilikuwa ngumu. Anasema mimi nilivyoamua ndivyo maisha ninayoyaishi. Nikaambia Mungu hayuko hivyo. Kama hutarudi kumtumikia Mungu utapigwa. Na mimi hapa sikuja kuachanisha, nimekuja kuwapatanisha.
Na Mungu ndio ametupa tunda hilo la upatanisho. Sasa kama hutaki, ina maana unamkataa Mungu. Unikatai mimi, unamkataa Mungu. Kwa kweli tuliendelea mwezi wa 6, huyu binti akaenda hospitali, akamwambia mama najisikia vibaya, nikamwambia naenda hospitali. Akaenda kupima, anakuja anasema mama, hivi unavijua hivi vipimo? Sio zamani tulikuwaga hata hatuna hivyo vipimo wanavyopima pima sasa hivi. Nikamwambia mimi hata sikijui. Kwani kipimo gani? Ananieleza hapa ukifanya hivi inakuwa hivi, hiki unafanya hivi. Nikamwambia hebu nieleze vizuri. Akaambia mama, nimepima naonekana nina mimba. Kumbuka nilikuwa naomba ninalia. Lakini siku hiyo nikapata mshangao. Wewe unasemaje? Hiki kipimo. Alafu baadaye kama vile nilikuwa niko sijui sehemu gani, masikio huu, nikasema asante Mungu. Basi siku ya pili yake nikampigia kuhani wangu Mchungaji Laiza. Akasema unasemaje? Nikamwambia ndio hivyo, na binti ndio ameleta. Akaambia mama, tuendelee kumuomba Mungu. Tukaendelea kuomba. Mwezi wa pili, wa tatu, wa nne. Kweli. Tomaso. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, usifikiri ni masihara, usifikiri ni uongo. Danieli huyu hapa. Mtu anapokusimulia unafikiri kama masihara, ni uongo. Nilipokuja kushuhudia hapa kumwaibisha shetani, nimetoka nilipigwa madongo, nilipunguziwa mwendo. Hivi unajua mtu kizazi kikitunga, mimba ikitunga nje ya uzazi, mtoto hawezi kuzaa tena. Nikaambia najua Mungu ninayemtumikia hawezi. Hivi unajua haiwezekani. Na madaktari wakaja, haiwezekani mama. Nikaambia Mungu ninayemtumikia hawezi. Kwa hiyo kanisa, kama upo kwenye hali kama hiyo, kuwa kama Elisha. Wale wana wa manabii wakati Elia anataka kutwaliwa, walikuwa wanataka kumpunguzia mwendo. Unajua leo bwana wako anataka kutwaliwa, akasema nyamazeni, najua. Kwa hiyo ikifika wakati sema najua, nyamaza, usipunguziwe mwendo. Wewe songa mbele, uso wako uwe kama gumegume. Mungu anaweza. Jamani, Mungu ni mwema. Jamani, Mungu hashindwi na jambo lolote. Mwanadamu anashindwa, lakini huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwaminifu. Anasema ametuficha. Mawazo yake hayachunguziki, yako juu zaidi ya mawazo yetu, na njia zake hazichunguziki. Njia ndio hizi. Kwa hiyo niwaambie kanisa, mlisimama na mimi, mlikuwa ni ma Elizabeth wangu. Nasema hili kwa sababu ukimwangalia Mariamu wakati anapewa zile salamu za kuzaliwa kwa Bwana Yesu, humuoni akienda kwa Esther, humuoni akienda kwa Debora. Alienda kwa Elizabeth, ambaye alivyofika pale ile salamu, vitoto vikaanza kucheza. Kwa hiyo kila mtu sio Elizabeth wako. Unapokuwa na jambo, hebu muangalie Elizabeth wako, na Roho Mtakatifu atakuonyesha Elizabeth wako ni nani, ambaye hata kuvunja moyo, ambaye hata kukatisha tamaa. Ukifika pale vitoto vinaruka. Ndivyo alivyo baba yetu. Mungu Baba, Mungu akubariki sana.
Ninayo mengi nitaongea, nimesharudi. Nimerudi nyumbani. Kwa hiyo hebu kwa hapa nikatishie hapa, lakini tujue kanisa, Mungu yupo. Basi nimpe na rafiki kama ana neno la kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amina Ali Mbaruku, ni mtoto wa Helena. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mungu kwa kunipa hii zawadi ya mtoto anaitwa Daniel Imani Mwakalinga. Pili, naomba nimshukuru babu wa Daniel, Mungu akubariki. Asante kwa maombi yako. Pia naomba niwashukuru kanisa kwa maombi yenu. Mungu awabariki. Asante.
Basi kwa hiki kichache ambacho kwa kweli hakistahili, lakini ndicho tulichokuwa nacho kumshukuru Mungu kwa huu muujiza ambao Mungu ameufanya.
Hebu tusindikize jamani sadaka. Kabisa, tusindikize sadaka. Daniel ananyonya kidole. Yameweka kidole mdomoni namna hii. Mimi watoto wangu wote walikuwa wananyonya vidole. Si mama Masanja, sio kama unakumbuka, kama ulikuwa unaona. Deborah alikuwa ananyonya kidole kimoja. Daniel alikuwa ananyonya vidole viwili. Dina alikuwa ananyonya vidole viwili. David alikuwa ananyonya kidole kimoja. Na huyu Danieli naye ananyonya kidole kimoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu imba wimbo mmoja mama Mese wa kuchangamsha kidogo. Huu ni muujiza mkubwa sana. Daktari, hebu njoo tuambie. Hayo uliyosikia.
Amenitendea. Oh, amenitendea. Oh, amenitendea.
Amenitendea.
Oh, amenitendea.
Amenitendea.
Oh, nani? Oh, ameni.
Amenitendea.
Huyo ni nani? Ameni.
Amenitendea.
Oh, nani?
Amenitendea.
Oh, amenitendea.
Amenitendea.
Oh, amenitendea.
Amenitendea.
Oh, amenibariki.
Amenitendea.
Oh, amenitendea.
Amenitendea.
Oh, nani?
Amenitendea.
Huyo ni nani? Oh, ameni.
Amenitendea.
Huyo ni nani? Oh, ameni.
Amenitendea.
Huyo ni nani?
Amenitendea.
Huyo ni nani? Oh, ameni.
Amenitendea.
Oh, nani?
Amenitendea.
Huyo ni nani?
Amenitendea.
Oh, kanipa kicheko.
Kanipa kicheko.
Oh, kanipa kicheko.
Kanipa kicheko.
Oh, nani?
Kanipa kicheko.
Huyo ni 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 nani?
Kanipa kicheko. Hebu lete ndani, mbona umemkimbiza mjukuu wangu? Sasa umemkimbiza.
Amenitendea.
Amenitendea.
Oh, amenitendea.
Amenitendea.
Oh, amenitendea.
Amenitendea.
Oh, amenitendea.
Baba Mtakatifu, Mungu mkuu, Daniel umemleta wewe, muujiza uliozaliwa. Hata Yesu alipozaliwa, alipovaa mwili, Herode aliinuka, lakini Mungu ulikuwa pamoja na Yesu Kristo. Tunamleta Daniel kwako. Yesu, Herode asimguse. Uwe boma na moto usiku na mchana ukimlinda. Utukufu wako mfunike, ponya afya, ponya chakula, ponya maji, kila anachokigusa e Bwana. Naomba Kristo mtoto huyu akue vizuri katika kimo na kicho, akikupendeza Bwana pamoja na wanadamu.
Nakataa magonjwa yote kwa jina la Yesu. Huyu ni mtumishi wako atakayetumika katika utumishi mkubwa uliotukuka. Yapo mafuta ndani yake, mama yake ataona wakati anapokuwa, maana hakika mtoto huyu anatoka kwako. Mpe hekima mama yake ya kumtunza mtoto huyu katika njia na maadili ya kimungu, katika jina la Yesu, amina. Mkono. God bariki, bariki, bariki. Hebu tuambie Dokta, hicho ulichokisikia wewe kitabibu, kitaalamu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli binafsi nimeshangaa matendo makubwa ya Mungu ambayo amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nianze kusema kwamba alipokuwa anasema kwa upande wa mimba kutungwa nje ya kizazi, kitaalamu tunaita ectopic pregnancy, na huwa zinakuwa na complication au changamoto ambazo huwa zinatokana na hiyo mimba ikitungwa nje ya kizazi, ikitegemea na sehemu ambayo ile mimba imetungwa. Mara nyingi kukaa miezi 9 ikiwa ni ectopic pregnancy ni ngumu sana. Ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta ukichelewa huwa inaweza ikapelekea damu ikaanza kuvilia taratibu taratibu, mwisho wa siku unaweza kumpoteza mtu. Ndio maana wakati mwingine unaweza kuona mama akichelewa kama ni ectopic anaweza kuwa anasumbuliwa na tumbo sana. Akisumbuliwa na tumbo muda mrefu, ukichelewa kidogo unaweza kukuta kumbe damu, kwa sababu imetungwa nje ya kizazi na mtoto anakuwa, akikuwa zile blood vessels au mishipa ya damu inafanya nini? Inapasuka. Ikipasuka sasa ile damu mpaka kuja kujua kwamba damu imeisha, inakuwa muda mrefu sana. Ndio maana unaweza kukuta mtu ukienda kupima damu, unaweza kukuta tunaita kama hemoglobin au HB, unakuta damu imefika 2, 3, ambapo wakati mwingine unaweza kumpoteza mtu ukichelewa. Kwa hiyo sasa hiyo shida ikitokana na mimba imekaa sehemu nyingine ambayo ni hatarishi, inaweza ikaathiri kabisa ile sehemu nzima ya kizazi. Kwa sababu tunategemea mimba iweze kutungwa kwenye mfuko wa kizazi ambao unaita uterus. Sasa ikitokea imekaa pembeni, kwa sababu huyu mtu lazima atafanyiwa operation kuweza kufanya nini? Kuweza kushughulika na ile shida. Sasa wakikuta ile shida imeshaathiri kizazi, ndio maana wanaweza kuamua waweze kutoa kizazi kizima ambao kitaalamu tunaita hysterectomy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakishatoa kizazi, naelewa kwamba ndipo mahali ambapo fahamu za mwanadamu zinakuwa zimefanya nini? Zimeishia. Mungu ametengeneza kizazi au uterus ili kwamba mtoto aweze kukua. Ndipo mazingira ambayo Mungu ametengeneza yale, kwa sababu kuna mishipa ya damu, kuna placenta ambayo inakuwa inapokea chakula, mzunguko wa mtoto na mama, kubadilishana chakula na vitu kama hivyo. Sasa mazingira kama hayo yakishaondolewa, kwa sababu wataalamu wanaenda science based, wanajua kwamba hakuna sehemu nyingine tena, kwa hiyo tunategemea huyu mtu atakuwa tasa. Lakini sasa Mungu ametengeneza kizazi na mtoto amepatikana. Atukuzwe sana Bwana Yesu.
Wacha Mungu aite nani? Yaani ni Mungu tu. Mungu anamwambia Musa, nenda kumwambia Farao, mimi niko ambaye niko. Tulishaona muujiza huo hapa kwa mama nani? Mama Sefu. Mama Sefu mume wake alikuwa ni Mwarabu wa Oman. Na amekaa kaja, alikuwa anakaa Sinza, baadaye akahamia akapanga hapo. Amekaa, ameshafikisha zaidi ya miaka 50. Na alishavuka uwezo wa kupata watoto. Kwa hiyo ilifika sehemu, kwa sababu alikuwa na shida sana kusumbuliwa na tumbo la uzazi, akaamua kutoa kizazi kule Oman. Walipotoa kile kizazi, wakawa wametoa, lakini wametoa vibaya kwenye kushona. Yule mama akaja hapa, alipokuja hapa akawa mshirika hapa. Baadaye akaenda pale kwa Kairuki, sio kwa Kairuki, hapo kwa Mvungi, kwa Dr. Mvungi hapo Kinondoni. Wakamfanyia operation tena, wakatoa kila kitu. Kizazi kilishatolewa, kila wakamfanyia vizuri ile operation. Kwa hiyo uwezekano ulikuwa kupata watoto kama anavyosema daktari ilikuwa haipo, lakini pia miaka ilikuwa imepita ya wakina mama. Lakini Mungu akanionyesha siku moja yule mama, kwa watu walikuwepo siku hiyo, kumbe yule mama Ana tabia akija pale nyumbani anapenda sana watoto. Sasa pale jirani yake alikuwa anampenda mtoto mdogo sana. Kwa hiyo akija anamletea pipi, biskuti. Kumbe jioni yake waligombana pale. Mimi sikujua. Usiku nilipoamka kuomba usiku, nilipokuwa nimemaliza kuomba nilipolala, Mungu akanionyesha mama akiwa anatukanwa sana na kuitwa mchawi. Na ile mama akawa analia sana. Mungu akaniambia huyu sio mchawi. Kwa hiyo nilipokuja wakati katikati ya kusifu na kuabudu, Bwana akanikumbusha hilo. Sema kuna mtu ameitwa mchawi. Kuna mama hapa ameitwa mchawi. Yule mama akaanza kulia. Yaani nimetamka akafika mpaka hapa analia machozi. Tulipompa mic kuzungumza ndiye akasema alivyotukanwa kwamba wewe tasa, kwa nini unajipendekeza pendekeza mbele ya watoto wa watu? Mchawi kabisa, usiguse watoto wangu kabisa. Na sisi tukamwambia Mungu, kuanzia leo tumbo kizazi kinaenda kuwekwa na mtoto atazaliwa. Amekuja hapa akiwa na watoto wangapi? Wangapi? Wawili. Wawili. Tumpe Yesu makofi na vigelegele. Watoto wawili.